Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakumbushana kupitia maneno ya Al-Hasan al-Basri pale aliposema inna wallahi ma khuliqna lilfanai walakinna khuliqna lilbaqai wa innama nunqalu min darin ila dar. Al-Hasan al-Basri anasema inna wallahi, hakika sisi wanadamu, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma khuliqna lilfanai, hatukuumbwa sisi kwamba ni wenye kuisha, walakinna khuliqna lilbaqai, lakini sisi binadamu tumeumbwa ni wenye kubaki. Yani mwanadamu ameumbwa ni wa milele. Mwanadamu haishi, mwanadamu ameumbwa ni wa milele. Wa innama, na hakika si vinginevyo, nunqalu min darin ila dar, tunahamishwa kutoka nyumba hii kwenda nyumba nyingine. Mwanadamu ulivyokuwa katika tumbo la mama yako, Mwenyezi Mungu alikukadiria kwamba utaishi masiku kadhaa au miezi kadhaa, lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutoa hapo, anakupeleka katika dunia. Dunia hii utaishi kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakutoa, atakupeleka nyumba nyingine mpaka utakapokuja kufika wewe ukakadiriwa kwamba ni wa kuishi peponi au motoni. Kuna watakaoishi motoni milele na kuna watakaoishi peponi milele. Kwa hiyo basi, hapa duniani ni sehemu ambayo ya kutengeneza maisha yako. Usidhani ya kwamba ukifa ndo umemalizika. Hapana, hapa unatoka duniani unaenda sehemu nyingine. Maana ya kufariki ni kutengana roho na kiwiliwili. Mwanazuoni mmoja anasema, jitahadharishe ewe ndugu yangu na haya mauti. Kabla an tasira ila darin tatamanna fiha almaut fala tajidhu. Jitahadharishe sana, kuwa makini sana na haya mauti kabla hujafika kwenye nyumba ambayo utayatamani haya mauti na usiyapate. Kwa hiyo hapa duniani tunaomba tusife, ama ndugu yangu unaomba usife, lakini kuna nyumba ambayo utahamishwa kutoka hapa duniani kwenda kwenye nyumba hiyo, utakuja kutamani kufa na utakufa. Kwa hiyo Allah Allah, tuwe makini, tujue mbele yetu kipo kifo, na kufa sio mwisho. Kufa ni kuhamishwa kutoka nyumba hii ya dunia kwenda katika nyumba nyingine. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.